Nami kwamba katika viumbe ambavyo Mungu amewaumba binadamu, mwanamke amepewa uwezo wa juu sana wa kukabiliana na mazingira yake na uvumilivu ambao mwanaume hana. Sasa jambo la wanawake likifanyika huwa mara nyingi linakuwa na ukamilifu wake. Turejeshe morali ya wafanyakazi wetu, hasa wakina mama walioko kwenye shirika la TANESCO na taasisi zote. Waendelee kufanya kazi zao kwa kujiamini, wakijua kuwa wako viongozi watakaowatia moyo. Lakini kamwe tusifumbie macho udhaifu. Akitokea mmoja wetu kati ya wengi akafanya jambo la udhaifu, sio tu tumkemee, tuchukue hatua. Kwa sababu mwisho wa siku Watanzania wanataka umeme, hawataki maneno. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikishia kuwa shirika la TANESCO linafanya kazi nzuri kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata umeme. Mtakumbuka tulizindua mkakati wa nishati safi ya kupikia wa miaka 10 ambao tulilenga asilimia 80 ya Watanzania itakapofika mwaka 2034 basi wahame kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi waende kwenye matumizi ya nishati safi. Na juzi mwezi wa kwanza tulisaini mkakati maalum, yani the Energy Compact ya Tanzania, ambapo tuliweka lengo la Watanzania asilimia 75 wawe wamehamia kwenye nishati safi ya kupikia itakapofika mwaka 2030. Ni miaka mitano tu iliyobaki ili tuwatoe kutoka kwenye asilimia 6.9 tuliyokuwa nayo waende asilimia 75. Kampeni hii lazima ianze na sisi, na hasa sisi wanawake. Na haiwezi kuanza kama hatuanzi leo. Kama hatutaanza leo, hatutaanza. Tutabaki kuwa watu wa kusema na kutoa matamko, wakati tukirudi nyumbani sisi wenyewe mikono yetu ina mkaa wakati wa kupika. Ama tunajua bei ya kuni za kutoka Ulanga ziko wapi. Ningetamani kuona wanawake wote wa TANESCO na taasisi nyingine za wizara tunakuwa wa kwanza kutumia nishati safi ya kupikia.